Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 20 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti na kuweza kukuelezwa kwa wino mkubwa siku hii ya leo. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe. Tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote za michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Na moja kwa moja mezani kwangu leo nalo gazeti la Mwana Sport, nalo gazeti la Sport Extra, gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani, gazeti la Mwana Habari, pasipo kusahau gazeti la Sport Tanzania siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Professor Nasreddine Nabi ambaye yupo hapa, na habari hii inasema Yanga ya paa, Nabi afumua kila kitu, Msonda Mayele wapewa mbinu za VAR na kuweza kuiua Rivers wakuna vichwa. Kuna kwa ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika mchezo wa robo finali ambako Young Africans atakaribishwa na Rivers United kunako siku ya April 23 huko kwenye uwanja wa Rivers United nchini Nigeria, ndiko ambako mpira huu au mechi hii itaenda kuchezwa. Inonga njoni uwanjani, awaita mashabiki, aahidi kwamba Wydad lazima akae, mkali wa Wydad jukwani da. Na inaelezwa kwamba yule mchezaji ambaye ni top scorer wa kikosi cha Wydad Casablanca hatocheza mchezo dhidi ya Simba. Hii ni kutokana na kadi tatu za njano ambazo anazo. Moja kwa moja sheria za mpira zinamlazimu kwamba awe nje ya uwanja, kitu ambacho kinaweza kuwapa waweni wachezaji lakini pia kikosi cha Simba kupunguza makali ya timu hii ya Wydad Casablanca. Mbegu afunguka kuweza kusaini mkataba Simba Sport Club. Siri ya mashabiki kufariki ghafla yaelezwa kuna ukurasa 9 wa gazeti la Mwana Sport, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kwa ndani zaidi. Njia ngumu za Kibu Dennis hizi hapa. Kama hata gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Europa leo Sevilla kukutana uso kwa uso na Man United katika majira ya saa 4 kamili za usiku ndiko ambako mtanange huu utaenda kupigwa. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Sport Extra katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo ipo kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans Fiston Mayele pamoja na Kennedy Msonda, na habari hii inasema Yanga Mafia yaenda Nigeria na siri za kutinga nusu fainali. Fiston Mayele pamoja na Msonda wapewa maagizo maalum. Kunako ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sport Extra inaandika Simba washindwa wenyewe kafu, Wydad wawekewa mitego mingi da wapata pigo. Kunako ukurasa wa 6 na ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mayele ajilipua Young Africans winga, aipa Arsenal mbinu za ubingwa. Chama Baleke Kikangoni Simba Sport Club. Kunako ukurasa wa 22 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Extra, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Machinga katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Wydad Casablanca wakiwa wakiwasili kunako uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakitua kutokea nchini Morocco kuja kuivaa Simba Sport Club. Na habari hii inasema Wydad watua da kuumana na Simba Sport Club, viingilio vya Yanga na Rivers United vyawekwa wazi, Bilionea Mo akubali Salum Try Again wa Msimbazi. Bilionea Mo amkubali Salum Try Again wa Simba Sport Club. Kunako ukurasa wa 20 na ukurasa wa 12 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taarifa nyingine kunako gazeti hili kuna habari picha hapo ikimuonesha viingilio vya Young Africans dhidi ya Rivers United katika mchezo ambao utachezwa hapa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa April 30, ambako mzunguko ni shilingi 5,000, machungwa ni shilingi 10,000, VIPC ni shilingi 15,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Hivyo ni viingilio vya mechi ya Young Africans pamoja na Rivers United, mechi ya marudiano ambayo itachezwa hapa Dar kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha mwamuzi wa mchezo wa Simba dhidi Wydad, mwamuzi ambaye ataamua dakika 90 za kipinga na ataweza kushikilia kipinga kati ya Simba na Wydad, na mwamuzi huyo anatoka Senegal kuweza kuchezesha Simba dhidi ya Wydad hapo Jumamosi April 22 kunako dimba la Mkapa. Kigwangalla ampa za uso Mo Dewji, ni aliyekuwa waziri wa utamaduni, namzungumzia utamaduni na maliasili, Kigwangalla ambaye anaendelea kumkosoa mwekezaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Dewji. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani. Na huo ndio mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema na usikivu mwema. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.